Bismillahi rahmani rahim. Kadhalika Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh anatunasih nasaha nzuri kama hii, anatuzindua kwa kutuambia akramaka Allahu biaqlika fala tahin nafsaka bifi'lik. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, akramaka Allahu biaqlika fala tuhin nafsaka bifi'lika. Na maana maneno haya ni kwamba Mwenyezi Mungu amekukirimu ewe binadamu kwa kukupa akili. Kitu tunu kabisa alichokiumba hichi ni kukupa wewe akili, walionyimwa wanyama na viumbe vingine. Mwenyezi Mungu amekujalia wewe kwamba ni kiumbe aliyekuwa bora kabisa, walaqad karramna bani adam, na hivyo laqad khalaqna insana fi ahsani taqwim. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekukirimu, akramaka Allahu biaqlika, kwa ajili ya akili uliokuwa nayo, fala tuhin nafsaka bifi'lika, usidhalilishe nafsi yako kwa kitendo chako, usidhalilishe nafsi yako kwa kitendo kibaya utachokifanya. Tumia akili yako ufanye yaliokuwa mema tu. Ukiendekeza nafsi itakupoteza. Nafsi inapigana vita na akili. Akili inaumbiwa Mwenyezi Mungu, inamwambia nafsi kaa hapo hapo, usinipoteze. Kwa hivyo tumia akili yako ufanye mema, usiendekeze nafsi yenye kukuamirisha maovu. Inna nafsa la amaratun bisu fala tahin nafsaka. Mwenyezi Mungu anasema wa nafsi wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Anaapa kwa yule aliyeumba nafsi akaifahamisha uzuri wake na ubaya wake, wema wake na uovu wake, basi atakuwa kafuzu yule mwenye kuitakasa nafsi ile. Wakad khaba man dassaha, itakuwa ameidhalilisha na kuihizi yule aliyekanyaga nafsi ile mwenyewe akaipeleka motoni. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anasema, wahadainahu najidain, na tumeonyesha njia zote mbili ya kheri na shari. Akili itumike katika kufuata njia ya kheri na kuepukana na njia ya shari.